Anafanya hivi, ameenda kuandaa vyakula, samaki eti nile. Samaki haimzidi Yesu ndugu yangu. Hamjawahi kujua. Leo hii kuna mtu nimemwambia gari halimzidi Mungu. Leo hii
Amen.
nimeenda ibadani, tumeongea naye jana, alafu wewe unasema kiongozi kanisa. Tukaongea, akasema kesho asubuhi kuna fundi ameniambia nitawaisha gari langu kwenye kutengeneza. Nikamuuliza, wewe si kiongozi kanisani, Jumapili asubuhi ndio kupeleka gari kutengeneza? Haujui kuna Mungu, haujui kuna ibada. Nikanyamaza naye moyoni, ikapita. Asubuhi ya leo nimemaliza ibada saa 4 hiyo nampigia simu. Bwana Yesu asifiwe. Uko wapi? Nilienda kwa fundi, nisingeweza kumwachia gari mpaka tuende kwenye duka tukanunue vifaa tukavilete fundi atengeneze gari. Nilimwambia stop. Stop, hapa hapa sijanyamaza. Anajaribu kujitetea, nikamwambia umeshakanyaga ndani ya moto. Stop, tulia kwanza nikwambie ukweli. Wewe ulikuwa na uwezo tangu jana kuandaa mambo haya. Na ungewahi ibada. Nimekwambia nahubiri kuanzia saa 2 na alikuwa na taarifa saa 2:50 mpaka saa 3:50, saa 1 nitaondoka. Hivi fundi gani ambaye unaweza kumwambia saa 1 nitachelewa akosa kuelewa? Unatakiwa kumwambia naenda ibadani, nikitoka tu nakuja. Alafu nitanunua vifaa, sasa nisingeweza kumwachia vitu vyote. Nikamwambia sikiliza, gari halitamshinda Bwana na gari halimzidi Mungu.
Amen.
Hapa ninapozungumza sijui kama atarudi kanisani au atakuja, na sio shida yangu. Nimetoa onyo. Alafu ni kiongozi kanisani, una mfano gani wewe? Watakuingiaje watu wapagani wanaokuja wachanga, wanakuelewaje wewe?
Amen.
Unajua kuna watu wamekaa katika kanisa la Mungu kwa muda mrefu, lakini hakuna msomo lolote kwa watu. Mbona mmekasirika?
Amen.
Kuna mmoja anajipanga kuondoka. Hata Petro aliuliza hivyo. Yesu aliwauliza hivyo. Na nyinyi mnataka kuondoka? Kwa hivyo na mimi nauliza kama Yesu. Na nyinyi mnataka kutoka huko ndani? Mambo makubwa. Mambo makubwa. Nikamwambia, na nilimrudia, ninakuonya kwa Bwana. Alafu nikakata simu. Mimi ni wa ajabu. Sijawahi kumwogopa mtu. Never. Alivyoniita aliniambia hii kazi ni ya kwangu. Fanya operation ya kutosha. Sio operation ya mchanga wanaposema ardhi na nini na kanyaga mafuta. Nimesema fanya operation ya kiroho. Waambie watu kweli. Mioyo yao ijue mimi nilivyo.
Amen.
Kuna mtu mmoja akaniuliza, sijakusiona nabii ambaye anafundisha muda mrefu kama wewe. Nikamwambia hivi, kama hawafundishi muda mrefu walipita njia nyingine. Lakini waliopita kwenye mlango ambaye ni Yesu wanafundisha sana na kweli yote ya Mungu. Na sina shida na miujiza, maana tukimaliza hiyo mada inaweza ikafanyika miujiza tu mingi ya kutokuhesabu. Na pia hiyo sio hoja. Yaani ungekuja nielewa, yaani nagonga kote. Pia hiyo sio hoja. Hata kama miujiza ingefanyika sio hoja. Watu wanamjua Mungu. Nikamwambia, nikakata simu nikatulia. Na baada ya hapo nitampigia tena nimwambie, ni mara ya pili nimekwambia. Na kuna mara ya kwanza nilimuona hasara ikampata. Hasara ikampata tu ambayo anajua vizuri. Sasa tena mara ya pili nikamwambia, sasa nimekwambia mara ya pili. Haya magari mnasumbuka nayo yatakuharibu. Sasa kuna mtu ananiangalia anasema, na kwani wewe hutaki gari? Kwani si nimepanda gari nikaja hapa? Kwani nimekuja kwa miguu? Si nimepanda gari? Hata kunisumbua, usinichanganye. Hata nisipokuwa na private jet, ndege ziko airport, naweza kupanda kwenda Kenya. Kuna shida gani? Si pesa tu kunalipa alafu naenda. Basi msichanganywe, msichanganywe Lameki. Hawa watu waambiwe tu ukweli, wasiwachanganye na mambo ya ajabu ajabu.
Amen.
Mnapenda niendelee?
Endelea.
Maana hapa na wakagua huku naendelea kuhubiri. Na wakagua sura nione moyo unasemaje. Maana sura inaweza kusoma mambo ya moyoni. Sura inaweza kusoma mambo ya moyoni. Kwamba moyo wake huyu sasa tayari amekasirika. Kwa namna hii anapokuangalia atakutandika makofi.
Amen.
Hebu nisikilize. Narudia tena. Kizazi hiki ni cha kumjua Bwana Yesu. Umjue binafsi. La sivyo utafanyiwa tamasha. Utachanganywa. Na njia hii ni nyembamba imesonga iendayo uzimani. Hutoiweza bila kumjua. Na narudia, kiwango cha kumjua Mungu, kumtambua Mungu katika nyakati hizi ndio kiwango cha kuhimili mawimbi katika safari. Jesus. Hata amen wameshinda. Naomba nizime mic niende, naomba niende. Hamuelewi nasemaje? Kiwango cha kumtambua huyu Yesu, kiwango cha kumtambua ndicho kiwango cha kuhimili mawimbi makali, mawimbi makali, mawimbi makali, mawimbi makali, mawimbi makali yakaipiga nyumba lakini haikuanguka. Kiwango cha kumjua. Sijasema kiwango cha kumsikia.
Amen.
Lazima ukutane na mtu ili umjue.
Amen.
Baada ya hapo mfanye mwanzo wa mahusiano au urafiki.
Amen.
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 Chukua namba ya simu, nachukua namba ya simu. Tunaendelea kueleweshana mambo ya huduma. Wewe unaendeleaje? Mimi naendelea hivi. Wewe ni toba na urejesho, mimi toba na urejesho. Na wewe toba na utakatifu. Haya, baada ya muda mnagundua kuna kitu kimeingia kinaitwa mahusiano.
Amen.
Hawajasema amen maana hawajaelewa nimesemaje. Baadaye mnagundua kuna mahusiano yameshaingia kati yako na Pastor Lameck. Tunakubaliana katika mambo fulani. Alafu namuelewa kwa mambo fulani, naye pia ananielewa katika mambo fulani. Mahusiano yameshaanza. Na yataenda, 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 mpaka kuna ngazi inafika ni chanda na pete. Oh Jesus.
Amen.
Toka nitoke, wanasema Waswahili wa Tanzania. Haleluya.
Amen.
Yaani nitoka na ndugu wa kutoka ni nitoke. Yaani wamevana, wameshikamana, wamefungamana. Ukimsema huyu vibaya hupiti.
Amen.
Sasa wewe utoke na mdomo wako mrefu huko, unaanza kumsema huyo pastor. Mimi nakuangalia tena kucheka. Unajua hata kama umesali hapo miaka 100, samahani kwa kusema hivi. Miaka mingapi? Sasa amenialika hapa kwa moyo safi. Huwezi kuniletea maneno juu yake nikakusikiliza. Hiyo nilisha hapa kwa Bwana. Huwezi kuniletea maneno ya mtumishi wa Mungu unaniambia nikakusikiliza. Nitakwambia sitaki damu ya hatia. Nimeenda zangu. Hata msiposema amen, mtasema nikishaondoka. Nakwambia ugoni unaoleta hapa siutaki. Mimi sijui chochote kuhusu huyu mtu zaidi ya mtumishi wa Mungu. Amenialika, ana ubovu, utajua wewe. Mimi ninajua ni mtumishi, imeishia. Ukijaribu kumsema Yesu vibaya, nitapata shida mimi. Haya, haya, haya. Maana tayari tumeshaingia kwenye mahusiano. Na ukijaribu kumsema Mungu vibaya, naye Yesu moyo wake utashikwa na huzuni nyingi sana. Kwa kuwa tayari tuna mahusiano ya karibu sana.
Amen.
Nasi tumjue sana Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Usipopokea vizuri, inarekodiwa, itapelekwa kwenye mtandao. Watasikiliza wengine. Narudia, watasikiliza wengine. Watapona na watamuelewa Mungu. Msikilize, anasema kwamba nanyi mtamtambua, anasema be acquainted with, mfahamiane. Baada ya kuwa mmekaa kwa muda mrefu, inafika mahali ya tumeshafahamiana sana. Yaani hapa usiulize swali.
Mimi na Victor, Victor na mimi hakuna shida, tunaelewana sana sana kwa sababu tumekaa naye, tumezungumza, tuna kila kitu tunakula pamoja, mambo yote. Sasa kama ningetumia mfano wa ndoa ndio zaidi. Watu wamekaa kwenye ndoa miaka 10, huwezi kuwatofautisha. Unatofautisha vipi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ningekufundisha zaidi ungeelewa nasema nini. Hata biology inasema hawa ni watu, ni mtu mmoja, mwili mmoja. 1 + 1 1, haisemi tu. Hata msiposema amen, nitasema siku nyingine. 1 + 1 inakuwa 1, haiwi 2. Lakini wewe unajua hesabu za darasa ni 1 + 1 ni 2. Lakini kiroho hawa watu unapoona sasa ni 1. Na ndio maana wanandoa wakidumu muda mrefu kwa pamoja, kuna miaka inafika ukiangalia sura ya huyu mzee na huyu mama ni kama wanafanana. Utafikiri mtu na mdogo wake. Ni kwa sababu wanapoendelea kuishi pamoja inafika mahali mpaka mwili wa huyu ni wa huyu na wa huyu ni wa huyu, wanafanana moja kwa moja, huwezi kuwatenganisha isipokuwa kifo tu ndio kinaweza kuwatoa. Na hiyo mmesema hapana, na hiyo mmekataa. Asante. Kuna wengine hapa eh? Nikupe mfano mbaya ili nielewe, sawa? Mfano mbaya, nimesema mbaya, sio mwingine, nimesema mfano mbaya, niutumie huo, sawa? Mtu anayefanya ukahaba na wanaume wengi, sawa? Baada ya muda, kwa sababu anachokifanya, akipimwa vizuri kisayansi na kibiolojia, anakuwa na DNA ya namba ya wanaume aliyokuwa nao. Pasta, hujawahi kusikia hii? Ndio nimekwambia mimi ni biology, niko vizuri. Nilikuwa kalaa kwenye science.
Amen.
Yaani amelala na wanaume 10, akipimwa vizuri na kuangaliwa mpaka kwenye macho, kwenye viini vya akili, zile DNA za wanaume 7 zinakuwa ndani yake. Kwa hivyo anakuwa na watu 7 ndani yake. Usiposema amen, hata usiposema, ndio ukweli halisi. Haya.
Amen. Amen.
Na ndio maana siku hizi watu hawajui. Tunapotaka kufungisha hata ndoa, tunawaambia watu, mlishapita huko mitaani? Wanasema ndio. Nendeni kwenye utakaso kabla ya kufunga ndoa. Sasa pastor, najua hawafanyi wa Pentecost, ni wa kiroho sana. Wamepitiliza mpaka kwa Yesu wamezidi. Wanasema hapana, hatuwezi kutumbisha watu wanafunga ndoa. Nataka nikwambie, hujajua maagano ya ndoa. Nafikiri kitabu umekiona. Kuna kitu nitakuja kufundisha wakati wa Bwana wakiniangalia wanandoa. Ni hivi, mimi kama ni mimi nafundisha ndoa, kabla ya siku hiyo naweza kuwapigia hao watu. Si mimi ndio nafundisha, si nina mamlaka. Nawaambia, mliwahi kupita mitaani? Haya, nendeni kwenye toba usiku kucha kabla ya kufunga hiyo ndoa, ili muondoe wanaume walioingia kwenye fahamu zetu. Yesu ni Bwana wa uzima wa milele. Yes, yes. Nimeisema kweli ambayo ukihubiri Mwanza wanaweza wakakufungia kila kitu. Ukasema hapana, hii imepitiliza, imeenda kinyume na utaratibu. Utaratibu gani? Na ndio maana atakaa kwenye ndoa lakini anakumbuka mtu wa zamani. Mnafikiri huwa ni nini? DNA inaongea ndani yako. Francis, lakini yuko kwa Victor. Francis, Francis, Francis. Maana ile DNA inasema twende kwanza kwa yule alikuwa mzuri kuliko huyu. DNA ndio inaongea, maana haikutoka. Na sasa haukukubali kutakaswa vizuri, ile DNA ya mashetani iende, Yesu akae. Yes. Yes.
Amen. Amen.
Pastor mmoja tukakutana naye kwenye njia, tulikuwa kwenye sehemu na kule Soya. Tukutana naye kwenye gari siku moja tukiwa tumetoka kwenye feri, akaniuliza, niliongea na mtu mmoja. Ananiambia yani anampenda mke wake mwanzo mwisho. Unajua mwanzo mwisho kila kitu, yani kila shamba zote zipo, kila kitu kipo, mpaka na watoto watazaliwa. Lakini hampendi tu moyoni, ila huwa anakumbuka yule wa zamani. Nikasema Yesu wangu. Pastor nikamwambia ninyi mnashughulika na watu lakini hamwasaidii. Unajua kushughulika na mtu sio kumsaidia. Unaweza kumpiga mtu ngumi lakini bado hajaelewa. Kwa hiyo kumpiga ngumi haina maana unamsaidia. Unaweza kumpiga ngumi lakini akabaki ana shida. Mbona hamnielewi kufika sasa?
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunafunga milango ya uzinzi, sio? Kwa sababu watu wanaelewa kwamba tunakwenda DNA. Na kama ni mwanamume ndio hivyo pia, wanakuwa wamehamia mabinti 10 ndani yake.
Kwa hivyo anakuwa na mke lakini kuna vitu vinapungua kwa sababu bado hakuwekwa sawa. Yeye alifungishwa ndoa mkaita takatifu. Nakwambia siku ya kwenda mbinguni ndio mtashangaa. Siku ya kuhama duniani ndio mtagundua kuna kesi. Pastor, the day of the rapture. Ile siku pa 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 fumba na kufumbua ndio mtaona kesi hamjawahi kuziona katika makanisa ya Wapentekoste. Watabaki watu wamekaa, maana wameishi katika mambo ya ajabu, lakini shida hawakufundishwa utakaso ni nini.
Amen.
Niteni niwafundishe vijana haya mambo. Nimepita huko. Lamek anajua mimi ni mwalimu wa vijana. Nasikia anajua. Haya mambo lazima sikiliza. Inabidi watakaswe usiku mzima ili wajitakase na kuoshwa na kuvunja yale maagano na makubaliano waliofanya na wale wanaume na wale wanawake. Alafu wasafishwe kwa damu ya Yesu na waseme sasa Bwana, nakwenda kufunga agano takatifu la ndoa na Veronica, ili iwe agano moja la Veronica na Victor, alafu waende pamoja waishi. La sivyo atakusumbua mpaka miaka 50 anakutesa. Uliza wewe nini? DNA inalia.
Amen.
Hebu niseme haleluya.
Amen. Amen.
Kama unapinga fundisho hilo, pole sana. Ndio maana hata mkikanyaga mafuta hamtapona. Hata myanywe na kuoga na kutambikia hamtapona mpaka mrudi msalabani. Yes, nimesema. Na mwaka ujao naingia living water.
Amen.
Tapasua anga zima tena kwa mara nyingine.
Amen.
Yaani nitakuwa siogopi, narusha tu, narusha. Kitakacho gusa mtu atajua. Narusha, narusha, narusha. Huyo hapo, narusha, nitakuwa narusha tu mpaka pokea hiyo. Yaani narusha. Sasa imefika mahali watu hawaelewi. Nikamwambia pastor, ehe, nenda umsaidie hivi. Nikamwambia pastor, nenda kwa huyo mtu, mshirika huyo, nenda umwambie aingie kwenye maombi ya toba huyu mwanamume. Aombe utakaso kwa sababu alipita kwingi huko. Akishaomba utakaso wa roho, nafsi na mwili, amwambie mke wake pia aende aombe utakaso wa roho, nafsi na mwili. Na usiende kuomba utakaso bila kusema unatakaswa kwa nini. Kuna watu wapumbavu. Kuna watu wapumbavu.
Amen.
Anakwenda kwenye utakaso bila kusema unatakaswa nini. Kwani Mungu ni kinyago? Mungu anasikia na anaona. Mwambie nitakase. Nililala na wanaume 50. Wataje hata majina ikiwezekana. Alafu wewe. Sio mjinga hapo unajifanya. Eti unajua nini? Mimi Yesu ananijua vizuri. Anakujua nini? Sema, sema. Hata mwanamke Msamaria alisema huko. Hata huyo ninaye huko ndani. Yesu akamwambia, umesema kweli, sio kwako. Pumbavu.
Amen. Yes.
Yesu nitakase tu, nioshe tu kwa damu yako. Wewe ni mwingi wa rehema. Hautakasiki na hausafishiki kwa staili hiyo. Unajua watu hawajui habari ya toba. Unafikiri kuongoza sala ya toba ndio kupona? Wanaongoza sala ya toba lakini wanarudi kwenye upagani. Kwa sababu kuna namna umefichwa. Inatakiwa baada ya hapo uendelee kuzama kwa Yesu na akukague.
Amen.
Akukague mpaka ukagulike. Na kila kitu kiseme ukiweke wazi. Naomba utoe DNA za wanaume 50 ndani yako. Ondoa uchafu wote katika roho na katika mwili huu. Bwana anakwenda kwenye agano takatifu la ndoa. Ili liwe takatifu kama wewe ulivyo. Bwana amsaidie amina.
Amen.
Maana hakuna kitu kwenye Biblia ambacho Mungu amelinganisha katika habari ya unyakuo na kanisa kama ndoa. Mwajua.
Amen.
Sijajua kwa nini nimeenda huko, lakini Bwana anajua. Sinataka kwenda huko, lakini nimejaribu kufanya mahusiano yako yaeleweke. Ni kwamba ni lazima umjue Bwana, umtambue, na anasema ufahamiane naye. Hebu niwafundishe kitu. Kuna watu hawajanielewa. Na mniangalizie muda, maana nasikia nina power nyingi, naweza kuhubiri mpaka jioni saa 12.
Amen. Amen.
Nasikia tu kuna vitu, yani sijaelewa kama mtachoka, hadi mpaka hapa tu sielewi.
Yaani uchovu umeshaondoka.
Maana nasikia kama naweza nikaenda mpaka saa 12 jioni. Alafu tukaenda nyumbani tu tunalegea, tunasema tumekula kweli, tumeshiba yani. Yaani leo kwa kweli leo tumelewa kabisa. Hili neno tumelewa, hatuhitaji utani hapa. Nisikilize. Nilikuwa nasoma Biblia. Unajua kuna watu walisoma Biblia mara moja wakaacha wakatupa. Mimi nikarudia, nimesoma Biblia tena narudia tena.
Nimesoma Biblia yote tena narudia narudia. Sasa narudia tena wakati huu. Sasa nimefika kitabu cha Matendo kutoka mwanzo. Nimefika Matendo naenda kumaliza. Tena nikimaliza tena narudi. Na kuna vitu naelewa. Eti nikagundua. Mnajua yule mwanamke ambaye kitabu cha Marko, Luka na Mathayo kimetaja kwamba alichukua mafuta akamwaga miguuni pa nani? Pa Yesu. Mnajua ni Mary ndugu yake Lazaro? Eh? Yaani yule aliyemwagia Yesu mafuta miguuni. Nikaelewa. Alikuwa ni dada yake Lazaro. Ni yule Mary mwenyewe ndiye alienda kumwaga mafuta kwenye miguu na akapangusa.
Amen. Amen.
Samahani, naomba niangalie. Nikajiuliza, yawezekana alimwona Yesu na Lazaro na Martha, akaona wanavyokaa, akaangalia naye akajua ndiyo Masihi. Hawajaelewa. Ndio maana wakati amekuta wamekaa, wamekunja miguu wote Kiisraeli, wamekaa kwenye mkeka hivi. Umetulia. Akaingia akachungulia. Hakuna mtu aliyemwambia Yesu ni huyu.
Amen.
Yes, nazungumzia kufahamiana, kufahamiana.
Amen. Amen.
Naogopa. Ndio maana tuna kesi katika makanisa ya leo. Kesi ambazo haziishi. Huyu kazini na huyu, huyu kaanguka na huyu, huyu kapiga huyu, huyu kaua huyu, huyu kafanya hiki, huyu kapigana na mchungaji, huyu kamrushia mshirika maneno, huyu kiongozi kamchapa mshirika makofi. Kuna vitu vinaendelea kanisani mpaka unauliza, hii ni biashara nyingine au ni kanisa la Mungu? Kuna shida gani inaingia katika nyumba ya Mungu? Tatizo liko hapa. Watu wengi hawajafahamiana na Yesu.
Amen. Amen.
Naona wameanza kupungua. Ndio wanaenda Usidhani pastor. Watakaoshika kweli kanisa hili ndio watu wenyewe, ndio wenyewe.
Amen.
Usiogope. Nakutia moyo, usiogope.
Amen.
Ni hata ungeniita semina wiki nzima, wakapungua wakawa wawili, yani huyo na huyo, nitahubiri mpaka mwisho.
Amen.
Kuna wengine mtandaoni. Yes. Haina shida. Sikiliza. Yawezekana wakati Yesu anatembea kwa kina Lazaro, sio? Na Martha na Mariamu alikuwa wanaona. Naye akaamua kwamba kabla hajafa nifanye jambo la heshima.
Amen. Amen.
Kinachoshangaza, alipoingia kwenye jengo alisoma ramani na akaona watu wamekaa na alimjua Yesu ni nani. Ndipo akaenda alipo, akachukua mafuta akamwaga kwenye miguu, akachukua nywele akaanza kumfuta na miguu yake
Amen.
na kuanza kuibusu, kwa sababu alikuwa tayari amekutana naye mahali na akajua ndiye. Oh.
Amen. Amen. Amen.
Na alipojua ndiye, akasikia tetesi za rohoni, atakufa huyu, atakuja kwangu kwa Bwana wako. Akasema hapana, nimekusanya mafuta marhamu, wanaita kile Kiswahili sanifu marhamu ile takatifu ile nzuri ya Israeli, ambayo kwa kawaida kiwango alichokuwa amekusanya ulikuwa unakusanya kwa miaka mingi.
Amen.
Na ugundue pamoja na hayo, Mariamu hakuishi maisha safi. Ndio maana alipoweka pale walisema mtu mchafu, mchafu, mtu mchafu, kwa maana pamoja na yote alikuwa na uchafu tangu mwanzo.
Amen.
Baadaye alipokuja kwenye miguu na kuweka mafuta na kupangusa, ndipo alipotakasika.
Amen.
Na ndio maana Yesu akasema hata sasa hivyo ninyi mnapinga haya mambo, maskini mtakuwa nao tu. Msingewaza kwamba yauzwe mafuta sijui mtagawia maskini, mtakuwa nao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Amekuja kufanya hivi, kuandaa mwili wangu kwa ajili ya maziko. Baada ya kusema hivyo, akasema kila mahali injili itakapohubiriwa, huyu mtu ambaye amefanya mahusiano na mimi,
Amen.
Amefanya ushirika nami na kunisafisha miguu yangu na kuondoa uchafu. Huyu mtu huyu atakumbukwa. Na kwa lugha rahisi alikuwa anasema, na katika ufalme hautamkosa Mariamu aliyepaka miguu yake mafuta, mwenye mahusiano na yeye. Yes, yes. Kuna kitu kimeeleweka. Eh? Yesu tumjue, tumtambue, tufahamiane. Unaweza kuuliza historia ya kina Pastor Lame, ndio?
Amen.
Unajua siku hizi hatupokei watu kwenye huduma kwa sababu wanakuja wanaomba kwa sauti au wanapiga kelele. Dunia imeharibika. Nitauliza historia yako. Huwezi kuniambia nataka niungane, wamesha kuja wengi sana na toba na urejesho. Na kusikiliza wewe. Baadaye nafuatilia historia. Siwezi kuingia kwenye mahusiano na wewe bila historia yako. Wameshindwa kusema amina. Mungu
Amen.
Nyinyi mnaosimamishwa njiani na unaolewa jioni hiyo hiyo. Mbona hujasema, hawajasikia, hawakusikia nimesema nini? Ninyi mnaosimamishwa njiani alafu unaolewa jioni hiyo, haujui historia ya mtu. Dada mmoja akaja kuitiwa tu mzoga, anaambiwa na mapolisi, tayari mume wako amekufa, njoo uende uzike. Akauliza polisi, samahani, tunasema uje kituo cha polisi Sengerema. Kapanda pikipiki, wadada mnavyojua, amekula mafuta kweli, tembea tembea hapa na tengeneza nyusi zake, amesahau. Akafika polisi, polisi, niambie yuko wapi? Akawauliza polisi, samahani, mmemuoaje mume wangu mpendwa? Mbona hamjanielewa? Yaani mnajifanya kama mko mbinguni, yaani hata hapa hampajui.
Amen. Amen.
Naomba niulize swali. Tuko pamoja? Nimepoteza muda kuja?
Hapana.
Bila shaka hata mimi naamini sijapoteza muda. Unajua kilichotokea? Akawauliza, kwani mlimuoa kwa sababu gani? Ina maana aliolewa na mtu asiyemfahamu vizuri. Hawakufahamiana kabla ya ndoa. Ninyi mnajua ndoa ni mapenzi, kwamba
Amen.
na ndio maana unakuta pasta au nabii au mtume kaoa mtu mpaka haelewi hii ilikuwaje na imekuwaje. Ulikuwa hujafahamu au kukaa kuchunguza vitu vingine. Kuna mambo tu hukujua, ila ungejua ungekimbia mapema. Ai, hamna huko. Kwa sababu gani? Akaambiwa, samahani, huyu mtu wako love na amekufa hivyo, ni jambazi. Na wakati huu amekaa naye akijifanya kufuga kuku, mchana anafuga kuku, ikifika usiku anaondoka, namwambia nitarudi. Mwanamke mpumbavu, haya darling, nenda. Hajui kabisa usiku amekwenda kukaba watu, amekwenda kuua, amekwenda anamletea chakula, wanakula kifahari, wanakunywa. Yaani leo kama ni juisi madumu mnamaliza, kama ni chakula, yaani kila kitu fresh kinakwenda vizuri. Hakujua anaishi na jambazi. Anaambiwa jana amekwenda kwenye tukio na ulikuwa ni mwisho wake. Kwa hivyo chukua uzike. Alishinda kuambia familia ya wao wote kwamba tufanye nini. Alishinda maneno ya kuongea. Maana utaanza kuambia watu nini? Kwamba ameuawa jambazi. Wewe umekaa na jambazi siku zote mpaka mmezaa watoto jambazi. Ulikuwa hujui ni jambazi, alikufunga macho. Haukusikia harufu ya damu siku moja.
Amen. Amen.
Haukusikia hata harufu ka uchafu.
Amen.
Eh? Kwa hivyo huwezi kufanya na mahusiano na mtu bila kufahamiana. Fuatilia historia yao. Nilikwambia kwenye huduma sasa hivi kuna hatari.
Unakuja umevaa tai ndefu, hata ukifunga ya askofu na askofu wa askofu mkuu, ukafunga ikakaa kule juu na kusikiliza tu kama unachezea mbuzi gita, unamaliza mambo yako yote na